Vijana, nyosha mkono wako juu, nitaona sura zenu zote. Bwana asifiwe. Basi leo ninafurahi kuwa pamoja nanyi. Na nilifika hapa Kenya siku ya Jumatano usiku, lakini mchana nikapigiwa simu na pasta wenu. Sijui ni nani alimwambia niko hapa. Kanipigia simu, nataka uzungumze na vijana wangu. Basi nikasema nitakuja kuzungumza nanyi. Wakati huu nimemaliza course work yangu, ninafanya tu editing ya research yangu. Mungu akipenda pengine Juni nitagraduate. Kwa hivyo pia mniombee. Haleluya. Kwa hiyo nipo tu kwa muda siku chache kidogo, naenda Baraton alafu nitarudi. Supervisor wangu yuko Baraton, nitazungumza naye kidogo alafu nitarudi tena. Nikimaliza hapo pengine nitaenda nyumbani, lakini nipo hapa Kenya. Bwana asifiwe. Naona mzee anasema nitabaki moyoni, lakini Mungu anajua kama nitabaki Kenya. Basi siku ya leo ni siku ya vijana. Ya vijana ulimwenguni kote. Ilianza Sabato iliyopita. Hata nami nilialikwa makanisa mawili, lakini kwa sababu ya safari yangu ya kuja huku iliniwia vigumu kuweza kuhubiri katika hayo makanisa yote mawili. Kwa hiyo lakini sikukwepa, kumbe Mungu alikuwa na mpango nije nihubiri hapa. Nilialikwa makanisa mawili kule Dar es Salaam Tanzania, Msasani na Tegeta, ila niliomba tu sitoweza kwa sababu ya kazi hiyo ya masomo na safari ya kuja huku. Nilifikiri ninakimbia, kumbe Mungu akasema utahubiri huko. Utahubiri huko Kenya. Sasa vijana leo mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Naongea na vijana ama naongea na watu ambao sio vijana? Mko tayari? Hebu simameni niwaone kwanza. Kama unajua ni kijana simama. Simama. Uzuri wote mimi ninawafahamu. Okay, hawa ndio wa makanisa matatu, matano. Okay, kaeni chini. Mungu awabariki. Somo la leo ni somo ambalo linaelezea kuja kwa mara ya pili kwa bwana harusi. Kwa bwana nani? Yes, kuja kwa mara ya pili kwa bwana harusi. Kwa hiyo kuna bwana harusi anakuja mara ya pili. Nakuja mara ya pili kuweza kumchukua bibi harusi. Maana huwezi sema bwana harusi kama hujasema bibi harusi. Na somo zima la vijana kwa mwaka huu limekuwa likizungumza juu ya kuadopt, juu ya kufanya nini? Kuadopt. Kwa maana ya kurithisha ama kufanya nini? Kwa maana ya kuchukua wale ambao hawakustahili umewachukua, si ndio? Kwa mfano, tunaamini kama Wakristo hatukustahili wokovu, lakini Yesu akatupatia urithi wa wokovu, akaturithisha wokovu.
Kuna watoto yatima hawana baba wala mama. Ikatokea mshiriki hapa kanisani akaweza kuwaadopti hao washiriki au watoto mayatima, kuwasaidia ili na wao waweze kupata haki za msingi ambazo watoto wengine wanazipata, ikiwemo elimu, ikiwemo mavazi mazuri, ikiwemo chakula, ikiwemo nyumba nzuri ya kulala. Haleluya! Mzee pale una watoto wako, haujisikii hasara kuwahudumia watoto wako uliowazaa. Unawapa chakula kizuri, unawapa mavazi mazuri ya gharama, unawapeleka kwa shule nzuri za kifahari kama wanavyosoma watoto wa rais wa nchi hii. Kuna shule fulani ukipita hapa, moja naambiwa ni ya moja ya wanasiasa wakubwa wa taifa hili. Ukipita unaenda Nairobi, mnazifahamu, si ndio? Sasa inakubidi ukachukue watoto wengine yatima, natolea mfano hiyo kwa dokta, unaambia sasa, na nyinyi ninawachukua nyinyi mayatima, ninyi nanyi mnastahili hizi zote. Haleluya, haleluya kanisa. Yes, unawachukua, unawapa haki zote, awapi mitumba, awapi zile nguo zimechoka mbaya, umevaavaa ndio unawapa. Unaenda unanunua nguo mpya, viatu vipya, room mpya, chakula kizuri kitamu. Bwana asifiwe sana. Simu nzuri, toleo jipya kabisa kama unavyowapatia watoto wako. Yaani haujisikii hasara na hauhesabu faida yoyote. Maana kwani kumlea mtoto wako unapotoa unatafuta faida? Ukiniambia unatafuta faida ni sawa na unatoa zaka na sadaka unataka kubarikiwa. Kwani ulipotoa ukubarikiwa? Unajua kuna watu siku hizi wanatoa zaka na sadaka ili wabarikiwe, lakini kumbe alibarikiwa ndio maana ametoa. Siku hizi watu hawaamini maombi hata ya kuwatamkia, ila mpaka waambie njoo nikuombee, watakuja wote. Wanapenda kuombewa kweli kweli. Kwa hivyo tumejifunza, na hii tunajifunza kutoka kwa Kristo. Alikuwa kule mbinguni kwa baba yake akila fahari zote. Bwana asifiwe sana. Fahari zote, utajiri wote alikuwa nao. Baba yake alikuwa anamhudumia kwa huduma zote, na yeye akaona, kwa nini kae katika fahari hizi zote? Kwa nini? Ngoja nije hapa duniani. Bwana asifiwe. Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Huyu ni Yesu. Kwa hivyo akaja hapa Yesu huyu mnamhubiri mchana.
Alizaliwa wapi? Bethlehem. Akalelewa wapi? Na akafanyia kazi zake kwa wingi sana kule Galilaya katika mji wa Kapernaumu. Lakini alisulubiwa wapi? Yerusalemu. Huyu Yesu wa Nazareti sio kumsikia tu kama stori na hadithi za kale. Ni Yesu ambaye anaweza kutenda miujiza leo. Huyu ndiye Yesu ambaye nimekuja kumleta leo, ni bwana harusi. Bwana harusi ambaye amekufa kwa ajili ya kanisa lake, ambaye ni bibi harusi, mimi na wewe. Sisi ni bibi harusi. Na sisemi kama ametukatia, hajatukatia. Eh? Hajatukatia. Maana ukianza kumkatia msichana utamkatia mpaka utakuwa na misongo, utokula chakula, utofanya nini. Lakini Yesu alifanya kila kitu kwa huyu bibi harusi. Na bibi harusi ameonyeshwa ramani ya kumfuata huyu bwana harusi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameonyeshwa ramani ya kumfuata huyu bibi harusi. Ya kumfuata bwana harusi, not bibi harusi. Huyu bwana harusi ameonyesha ramani kwa bibi harusi, ramani hii ya kumfuata huyu bwana harusi. Na kwa hivyo bibi harusi akitaka kupotea ni shauri yake. Mnanisikia vizuri? Bibi harusi akitaka kupotea shauri yake. Ni tofauti na hii ya kidunia. Hii ya kidunia huwezi mjua huyu bwana harusi wa duniani wala bibi harusi wa duniani humjui. Maana nilikuwa na tafakari, ninapenda sana kuzungumza mambo ya mahusiano sana, nayapenda sana, na nimeandika katika kitabu kadogo tu, sijakatoa bado, nakaandika. Na hata ukienda kwa peji yangu ya Facebook na wengine marafiki zangu wa WhatsApp huwa nawatumia kila siku. Unaweza tu ukaona huyu bibi harusi na bwana harusi wa duniani tabia zao ziko tofauti sana na hawa. Hata wakianza kuchumbiana, hata wakianza urafiki, hata wakiingia kwenye ndoa ni tofauti na za hawa. Maana huyu bibi harusi amenunuliwa kwa damu ya thamani ya mwana kondoo Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa damu ya mwana kondoo ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, damu safi, damu safi. Na kama ni manukato, manukato safi ya gharama nzuri. Haleluya! Kama ni mavazi, vazi safi zuri. Haleluya! Kama ni chakula, chakula safi kisicho na unajisi. Kama kutakuwa na vinywaji, basi damu yake ni nzuri kabisa, maji yenye uzima ambayo wamepewa hawa bibi harusi, wakiwa nayo hawana kiu milele zote, hawapati kiu, hawapati kiu.